Asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Tunaendelea na somo yetu ambayo tuko tunajifunza, uongeze uwezo wako sana. Karibu kwa msomaji wetu mzuri. Karibu mama, kitabu gani tena? Ya Naumu sura yake ya pili na mstari wake wa 11. Naumu na mstari wake wa kwanza plito. Naumu sura yake ya pili na mstari wa kwanza. Karibu mama, karibu mjakazi wa Mungu kwa usomi mzuri. Karibu sana. Karibu. Umefunga mikrofoni mama. Haleluya.
Tunasoma kitabu cha Naumu sura yake ya pili na mstari wake wa kwanza.
Amen.
Nasoma katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako.
Amepanda mbele juu ya uso wako.
Zishike silaha, ulinde njia, zitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana.
Zishike silaha, linde njia.
Amena.
Amena. Neno yetu kubwa, uongeze uwezo wako sana. Na leo tutakuwa na andiko moja ingine ambalo tutaongeza, sababu ninaona ndani ya lile andiko mna utajiri mkubwa. Hatutakuwa na maandiko mengi, lakini nakumbuka Yohane sura yake ya kwanza na mstari wa 12, Yesu akatupatia uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kanisa la Bwana, neno linasema hivi hapo, na wale wote walioamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
Amen.
Ningelisema mlugha moya hivi kwa kuongeza, ungeliaktive uwezo ambao uko ndani yako, sababu katikati yetu hakuna mwenye hana uwezo. Kila mmoja iko na uwezo, sababu Yesu alitupatia uwezo wa kufanyika watoto wake, na kwa ile identite, kwa sababu Yesu yeye ni baba na sisi ni wana. Uwezo ulio ndani yake ni hiyo hiyo uwezo ulio ndani yetu.
Amen.
Lakini jambo ni moja, kuna watu ambao wamefungwa mind, akili zao zimefungwa, haziwezi zikafunguka. Nasikia Mungu anataka sema na kanisa lake leo kunipitia tena. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Watu wa Mungu, kuko hii kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 8. Haina mfano mzuri, lakini kuna mafundisho mazuri. Sijui kama unaelewa ile swali yangu. Haina mfano mzuri, lakini kuna mafundisho mazuri. Mimi ni jianze yako kwanza. Kuna vitu ambavyo dunia imenifundisha. Kulikuwa mama mmoja alikuwa na matatizo ya mwili tu, mwili ilikuwa na mtesa, mwili na msumbuaka. Na ule mama akajipatiaka pen ya kukuwa na kuya asubuhi magharibi kuombewa kunyumba. Na ule mama alikuwa ni Katolike. Nikamshauria, nikamwambia mama, kuwe naanza enda kukanisa. Juu nikimwombea ile siku anasema baba, asubuhi sana kuya kuombewa pale kunyumba. Namuuliza mama namna gani, anasema nilala mzuri kidogo. Lakini nakumbuka siku moja Tulikuwa na mkutano kukanisa, tukatafutaka mwalimu wa kutufundisha. Nikaendaka hako, nikaenda kumwalika Pasteur Mo wa CEPAC, banamuita Pasteur Moise wa kanisa letu la 8e CEPAC, mule barabara ya ngombe Bizimana, barabara ya ngombe pale kwetu Bukavu Bizimana, kanisa ya Betsaida, kanisa gani tena ile Betania, kanisa la Betania. Batu ya Mungu, alikuwa mzee katikati ya wazee wengine. Wakati alifika pale kwetu kukanisa akahudumia. Baada ya kufundisha neno la Mungu, sikia hii kitu, akamtilia ule mama mkono. Nikashtuka, ule mama mapepo nalamuka ndani yake. Wakati mapepo lamuka ndani yake, akamwombea ule mama, mapepo ikamwacha. Nisikilize batu ya Mungu.
Amen.
Mimi kwa lile jambo nikajifunza direct. Unasikia kanisa la Mungu. Kome kitabu ya Mathayo sura yake ya 17, ukisoma ile 21 ukianzia pale, wala ukianzia 19 unashuka, kuko maneno ya Mungu pale nako. Kulikuwa mgonjwa mwenye alikuwa na ugonjwa wa kifafa wa kuanguka anguka, na banafunzi balianza kumwombea, bakamwombea, habakuweza. Lakini saa Yesu alifika akamwombea na ule mtu akapona.
Amen.
Banafunzi habakubakia pale. Nipatie akili yako, uwe pamoja na mie. Bwana Yesu anataka sema na mtu leo katika jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza, banafunzi bakamfata Yesu kwa faraga, wakamwambia, sasa kwa nini sisi hatukuweza? Mimi wakati nilionaka ile evenema ikanichanganisha akili, nikajiambia huyu mama nakuyaka kwangu kunyumba, namtiliaka mikono asubuhi, namtiliaka mikono magharibi, lakini matatizo nyeko nayo haitoki, haiishi. Habari gani mama? Leo nilala mzuri kidogo, na kipata kama ni mvula, kama ni kizuizi, anasema hivi sikukuu ya kuombewa matatizo manake usiku. Ndio maana anakuwa nasikia wakati tunamwombea, anasikia kaamani kadogo. Kwa ile jambo kidogo, kanisa la Mungu, ile tu evenema, mimi sikufunguaka kinywa na mimi nashangaa gisi mtu Mungu analeta ile picha kwa hii muda na hii wakati. Mimi kwangu ikanipa mafundisho automatike, zamiri yangu ikalamuka, ikaniambia manake ndani yangu pana uwezo ambayo iko kidogo. Ndani yangu kuko uwezo ambayo iko kidogo, kuna mamlaka ingine nye uwezo yangu, comprehension yangu, relation yangu mie na Mungu, nguvu ambayo niko nayo, ile upako, ile uwezo, ile mamlaka iko kidogo kuliko matatizo zingine. Inalomba niombe Mungu anipe uwezo, niwepo na mamlaka juu ya mapepo, mashetani, kuzimu, makaburi, kila roho yote isiyomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Nisikilize neno la Mungu, kanisa la Bwana. Nikapata sujet direct. Lakini we kuna evenema yenye naweza kukupita, unaiona kumecho, lakini haikuambie kitu na haikufundishe kitu na haikuzamirishe na chochote.
Uongeze uwezo wako sana, kanisa la Mungu.
Amen.
Uongeze uwezo wako, ni mamlaka Kristo amekupatia. Uongeze wewe, njoo uongeze uwezo wako sana.
Amen.
Mimi wakati niliona ile jambo ikanizamirisha, nikasema pourquoi, kwa nini, sababu ni gani?
Aha.
Naweza kuwa na mtu anakuyaka kwangu kunyumba, namwekeaka mikono asubuhi, namwekea mikono magharibi, lakini pakuya mwingine mtu anamwekea tu mikono libwana, mapepo inalamuka ndani yake. Nikajisikia haibu, nikajiona kumbe kuna mambo mengine kanisa la Mungu inalomba nitafute njia, nimwambie Mungu nisaidie. Na moja ya njia
Amen.
Amina.
wapo kanisa la Bwana ni maombi katika Yesu Kristo, wala hakuna uwezo kwa mtu mwingine wala mamlaka itokao kwa mtu mwingine isipokuwa inatoka ni kwa Mungu Baba muumba wa mbingu na nchi peke yake. Ndio anaweza
Amen.
Amen.
kukupatia ile uwezo wa kuvunja, uwezo wa kuharibisha, uwezo wa kukwatumua, uwezo wa kufungua. Uwezo wako unaweza kupanda ni kupitia tu relasio yako yenyewe unakamata wewe na Mungu. Wanafunzi nao wakasema haye nini unataka tupitisha kumecho? She tumejikunja kwa huyu mtu hakuna matokeo yoyote, lakini wewe unasema tu na bina nani? Yesu anabambia kuna namuna nyingine. Sikiliza hapa, kuna namuna nyingine sipoweza kutoka isipokuwa katika maombi ya kufunga pamoja na kuomba.
Amen.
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 Halo,
Halo.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watoto ya Mungu.
Amen.
Amen.
Yesu, banafunzi wakasema hatukuache papa, sisi tumeomba, mewewe unakuya tu hapa na pale pale mambo inaripuka. Wakamfata Yesu na Yesu akamwambia njia njoi, kuko namna nyingine yenyewe haiwezi toka. Kuna vitu vingine haviwezi kukuachilia kanisa. We mwenyewe uko mdhaifu katika hali ya maombi.
Mm.
Na kila wakati ninabambia hapa, hakuna mtakatifu wa kwanza ndani ya kanisa sawa muombaji.
Mm.
Amen.
Ile tulifunzwa maombi tokea tungaliki badogo wakati tunaingia mkanisa.
Mm.
Juu muombaji mbele ya kuomba anajiangalia, anajitiaka mkioo. Lakini huko nakutana mtu namuuliza sema mimi nakuwaka intercessor, uangalie sasa madega, uangalie mambo na maisha ya intercessor. Haiko kurai, haiko kumustari, haiko kunjia. Hapa katika kitabu ya Matendo ya Mitume, sikiliza huyu baba, tunaweza soma wala niseme. Mama, anza kumstari wake wa 18, Matendo ya Mitume sura yake ya 8, uanze kumstari wake wa 18 mpaka 20. Tupate muda tusome andiko yetu wenyewe. Utatayarisha Wakorinto wa pili sura ya 10, tutasoma mstari wa 3 mpaka wa 5. Pale ndio kwa maneno yetu ya leo. Karibu mama. Lakini tunaanza na hii Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 18 mpaka 20. Usikie hapo pana maneno mazuri sana. Pana maneno mazuri sana. Sikiliza. Karibu mama kwa usomi.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wake wa 18
Mpaka 20.
Hadi 20. Tunasoma katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, Kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa kuwa umezania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Unaona, ukienda na hii mafundisho hapo, nenda nayo kuvole mbili, kulevo mbili, batu ya Mungu. Huyu Simoni ni mwanaume, acha niseme ni mtu mzima. Yeye wakati anaona evenema anatamani direct, anapenda na mie hii uwezo ingelikuwa ndani yangu. Wakati aliona evenema anasema na mie hii, anaanza mudakika kidogo anajipatia solution, anasema kumbe mimi naweza pana makuta na mie uwezo kuwa ndani yangu. Jua alikuwa mnjia za kifumu. Lakini wewe unaweza kuona kitu, akili yako ni ya kulala tu. Unajua minjo ndakufaka hivi, minjo niko wa hivi, minjo nishaka kuwa wa hivi. Manake roho yako haiwezi kushituka tena na jambo lolote useme mi naweza kujitoa hapa, mi naweza kujikwatumua hapa, mi naweza kujifungua hapa. Simoni wakati alionyesha kile kilio ndani yake, hata alikemewa, lakini balimwambia karama ya Mungu haipatikane kwa pesa, inapatikana kwa nini? Kumbe nikifunga na kuomba, nikimtafuta Mungu, mi naweza pata karama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Amen.
Hey. Tena nasema Bwana Yesu asifiwe.
Mfalme Yesu asifiwe.
Sikiliza, yeye tu saa aliona, akaona mshangao, akaona mshituko, akaona mambo, akatamani. Hata alienda njia yenye koronge, lakini abakumwacha, bakamnyorosha direct, bakamwambia karama ya Mungu haipatikani kwa fedha. Lakini kwanza alitamani, alipenda, akapenda akuwe na ile uwezo naye kuwe ndani yake. Hanze wekea na wewe watu mikono na wapate kujazwa Roho Mtakatifu. Ongeza uwezo wako sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ongeza uwezo wako sana, usibakilie tu injili ya kawaida, maneno matupu yenye haina matukio, maneno matupu yenye haina mafanikio, maneno matupu yenye haiwezi hata mtu wa makamasi unamwombea hakuna chochote kinaweza kutendeka. Ubakie tu mutu mwenyoko mutu. Sisi hatuko watu wa kawaida, kanisa la Mungu. Nikienda mbali hata kitabu ya nani ya Waamuzi 11 unakutanana na huyu mtu mwenye anaitwa Yefuta. Yefuta alizaliwa na mama katika hali ya ukahaba, akakuya akaolewa. Wakati aliolewa, bale batoto balenda zala kule, wakasema wewe uko mtoto wa baba yetu, tunakutupa tunakukatala. Lakini kule kwalienda akajikamatia batu ovyo ovyo, ba maibobo, batu benye abana mahana, akajikusanyia, akajitafutia manguvu, akabatreni, akabaforme, bakakuwa jeshi yenye kuna nguvu. Alikuya toka pale, ile jamaa ikaanza kumhitaji na akakuya katawala. Daudi naye memema, Daudi anaenda nakimbia, akajikamatia batu ba maibobo, batu benye abana nguvu, aba bashege, akajikusanyia akabatreni, njo walikia toka amo ba generale Yoabu, bakatoka amo ba general benye alikuwa nabo na kadhalika, akajipatia uwezo. Mtu hawezi kujiachilia, hawezi kujiachilia na huwezi bakia na maisha ya uniforme sawa vile mwanafunzi ba Kongo njo wanakuwaka na uniforme moya ya bleu blanc Tokea kisu utaanzaka premiere mpaka kisu utafikiaka sixieme ni uniforme moya tu, kila siku ni bleu na blanche tu. Tunajua kama mwanafunzi anaanza enda, hatuna uniforme mbili, ni uniforme moya. Mkristo hawezi bakia na maisha nyeko uniforme ibakie tu hivyo hivyo, semu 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 semu. Historia hakuna kubadilika, historia ya maisha hakuna kuchanger. Uongeze uwezo wako sana, naye Kristo atakuangazia.
Amen, amen.
Mpaka hivi roho yako haishituki, mpaka saa hii akili yako yafunguka, mpaka saa hii hauyasikia chochote, mpaka saa hii haujaona chochote, mpaka saa hii haujajizamirisha na chochote.
Mungu wangu.
Lakini benzetu banakutanana, banaingia msitosi, wanasema siwezi bakia hivi, siwezi kuwa hivi, napashwa kujitafutia mlango, napashwa kujitafutia njia, na sikufundisha ngine njia. Anasema hivi, mimi ndimi njia na kweli na uzima wa milele, Yesu Kristo. Hakuna wokovu kwa mtu mwingine,
Amen.
Amen.
na hakuna jina tuliloachiwa chini ya jua isipokuwa ni jina moja tu. Kama unaweza nisaidia uitaje na wewe kwa kinywa chako, ni jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa na kufufuka katikati ya wafu, ambaye tunamhubiri na kumtangaza usiku kama vile mchana.
Amen.
Hakuna wokovu kwa mwingine. Twende kwa andiko letu la siku tumalizie. Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Andiko la ajabu sana, andiko mzuri sana, andiko la ajabu sana, la mzuri sana.
Tunasoma Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wake wa ngapi?
Wa 3 mpaka 5 itatusaidia.
Mstari wake wa 3 hadi 5 katika uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
No.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanye vita kwa jinsi ya mwili. Halo.
Hello.
Halo kanisa la Mungu.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Sikiliza liandiko la ajabu. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Twende mstari wake wa 4, mama, kwenye maneno ya ajabu tena zaidi.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ng'ombe.
Ngome. Ngome mama, pana ngombe. Bwana Yesu asifiwe.
Ngome.
Sikiliza, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo. Haleluya! Silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Manake hakuna blokaje kwetu. Haleluya!
Amen.
Uongeze uwezo wako sana. Hakuna ngome, hakuna ngome, hakuna kipingamizi. Ni wewe peke yako ndio natia mikono. Kuna andiko tutarudia mama, tusome. Kuna andiko ya Zaburi 12 mstari wa 3. Kuna andiko la ajabu pale. Kuna andiko la ajabu mama, karibu tusomee. Kuna andiko la ajabu tusomee, Zaburi yake ya 12 mstari wa 3. Sikiliza pale, tutarudia kwa mstari wake wa 4.
Tunasoma Zaburi 12 mstari wake wa 13.
3. Wa 3.
Mstari wake wa 3 unasema hivi. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza na ulimi unenao maneno ya kiburi.
Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza. Bwana ataikata, unabakia tu mumidomo, lakini hakuna kitu, hakuna matukio. Halo.
Hello.
Unabakia tuko najipendeza, uko najipendekeza, uko tunajipendekeza. Ni kujipendekeza tuje ko ndani yako. Haya hauna mtu mzima, hauna haya kumecho, ni kujipendekeza. Sasa Bwana takata bule milomo chu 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 chu. Bwana iko na sizo yake, atakata bule mamilomo wa kujipendekeza. Juu ya nini hautake kusikia neno la Mungu?
Yesu atuhurumie Mungu.
Malizia ile mstari wake wa 4 mama, ile mstari wa 4, usome ile mstari wa 4 na wa 5. Rudilia tena ile ya 4 mama, kisha usome ya 5.
Narudia kwa Wakorintho wa pili ile sura yake ya 10 na mstari wake wa 4 nasema hivi. Maana silaha za vita vyenu, samani, maana silaha za vita vyenu si za mwili, bali zina uwezo.
Vyetu.
Tatu hii. Tunaenda mstari wake wa 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ng'ombe.
Ngome.
Ngome.
Ngome. 5.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
Na kila tukiangusha, tukivunja kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya kimungu.
Na kukiteka nyara kila na kuiteka nyara kila fikiri ipate kumtii Kristo. Amena.
Hauwezi shangilia neno la Mungu
Amen.
mpaka pale uyasikia. Huwezi kushangilia uiseme maraba Mungu amesema kwa Bwana, mimi acha nimshangilie. Na wengine kama wanaanza sema pastor, nipatie nimero yako ya swish, nianze kuswishe tu, uanze ukule ukunywe basi juu na tupatie neno la Mungu. Ndiyo kanisa la Mungu. Nilishasema mbaya?
Hapana.
Ni neno la Mungu.
Ndio. Hakuna kibaya papa mwangu.
Ni neno la Mungu. Batu ya Mungu. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hakuna blocage kwetu. Probleme ni uwezo gani uko nayo. Uwezo nyeko ndani yako iko na capacity gani? Iko na capacity gani? Iko na viwango gani? Uwezo nyeko ndani yako iko na kiwango gani? Ile tu njo shida yako. Ukikuwa na uwezo nyeko na kiwango cha chini, hakuna chochote kenye utafanyaka na hakuna kenye utatendewaka. Kanisa la Mungu inalomba utafute uwezo wa Mungu uwe ndani yako. Na ndio maana kitabu ya Naumu sura yake ya 2 na mstari wake wa kwanza natuambia uongeze uwezo wako sana. Wenjo uongeze uwezo unachochewaka, uwezo unaongezewaka. Wakati mwa tunajifungia mkanisa pale kwetu, tuko tunaomba, tulikuwa na mama yetu moya akifata hii video anaweza akakumbuka tulikuwa waombaji. Msikie kitu nayo ambayo inazalika tena sai. Tuko tunaomba mchana hivi, kuna kia mama moya anakuya anatoka kushamba, anasema mimi nasikia mbaya, mimi nasikia mbaya, nilikuwa tunalima, mimi nasikia mbaya, mimi nasikia mbaya. Yule mama anakuya ingia anajitupa, anasema mimi nakuya nakimbilia hapa kumaombi, na shetu ilikuwa siku yetu ya kushinda kumaombi. Hale na bombaji hale, tumuombee shie bote, tumnyoroshe mikono Urrrr. Katika jina la Yesu, katika jina na hii mecho inakushuhudia, na kwa madhabahu matakatifu haya ya bonde la baraka nimeona na hii mecho yangu kitu kinamtoka mwa mama kinaingia mwale mwingine mama yetu hapa kinavimba hivi. Ye mama kalalamika, Akalalamika juu tulikuwa namtilia shebote mikono kukichwa. Mama akalalamika, kile kitu kikavimba, kikaenda kinapanda, kikaenda kinampanda, kikaenda kinampanda, kikaenda kinampanda, kilikafika hapa, tukaanza kwa jina la Yesu, kwa jina, tukigusa hapa kinapandia hapa, tuko naona gisi kinaenda kinapanda sasa vile panya njiko nampanda mwili, kilikafika hapa kikamsambalana mwili. Huyu anafunguliwa, mwombaji mwetu tunakuwa naye kaputi. Tutaenda tena kunyumba shie. Batu ya Mungu. Mama anakuwa mwombaji, anakuwa nikufie wapi, nikufie wapi. Na shie tunaanza bakia pale. Maombi, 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 maombi. Ilikuwa ka mercredi, siwezi sahau ile evenema. Ilikuwa ka mercredi, tukaomba, tukalala kukanisa. Tunaanza pana maturu sasa, tukagabula maéquipes bakwenda kushinda na yeye, bakuingia magharibi na bakulala na yeye busiku. Tuliomba, tulijikamula, mama anaanza kufa. Bo, hakuna gisi muidéologie maombi tumunyangulie kwa hopitali, na tulishaona kisa, tunaishaona kisa, tunajua problème. Mama naye alitoka kushamba muzima ti huyu mwenzetu mwombaji hapa nakuwa nikufie wapi, nikufie wapi, nikufie wapi, nikufie wapi. Nikapata ufunuo, nikasema hapana. Nikakimbia nikaenda lala kumulima, nikaomba, nikaomba, na mijo nikuwaga mhubiri dimanche ile siku nikashindaka samedi yote, sikuingia maombi ya kanisa, nikaenda peke yangu kumaombi, nikaomba mle kumulima, nikaomba, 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 nikatoka kule kumulima, sikupitiaka kunyumba, nikanawia kule kule kumtoni moya, nikavalia manguo yangu kule kule, nikakuya nikaingia mkanisa, nikapitia kumazabau, nikafundisha, kumaliza kufundisha nikamwita, nilikatia mkono tu hapa, mama akalalamika, akalalamika, pepo zikasema naenda na sitarudiaka tena, na ule mama akafunguka na akafunguliwa.
Amen.
Tumshangilie Yesu.
Mm.
Ongeza uwezo wako sana,
Amen, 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 amen.
Amen.
ongeza uwezo wako sana kanisa.
Amen.
Usibakie mtu wa kawaida, ongeza uwezo wako sana, fanya chochote, fanya lolote, jitahidi kwa njia yote kutafuta relation mzuri na Mungu. Tafuta njia ya Mungu ya kweli na haki, utakuwa na uwezo ambao utaongezeka. Silaha yetu haiko ya mwili, hatupigane katika hali ya mwili sisi. Hakuna ngome, hakuna blocage, hakuna kibambazi kusisi tulio katika Yesu Kristo. Ndio maana tuko tunaendea manabii banatutia maseremoni na maseremoni na maseremoni na mabitu vingine, bakulishiwa mayani, bakukunishiwa mamayani, bakupagaliwa mamafuta, bakufanyiziwa kina kile, lakini ukijiombea Mungu akupatie uwezo na kuambia atakupa uwezo ya kushinda matatizo ambayo yuko katika maisha yako. Namalizia kusema hivi.
Mm.
Kanisa, wakati mwani nilikuwa tu maonanisha kuwa mtumishi, nikaanza na nikikariki kiana, nikaanza kasikia kiuno iko na niluma moya ya maajabu, moya ya maajabu. Nifanye vikiuno, kiuno, kiuno, nikekala kumagoti, nikamwambia Mungu, nikaomba, nikaomba, nikakuyaona malaika anatoka mbinguni busiku, anakuya fika ananigusa mkiuno, ananiambia Andrea, kumbe uwezo wako ni mdogo. Batu ya Mungu, batu ya Mungu, batu ya Mungu, batu ya Mungu, tokele siku mpaka leo miaka 70 na ngapi yenye minakuwa nayo, ni mimi nakuwaka niko tik, nakwambia hapa mimi naweza tumika usiku mchana, mie sina baridi, sina jua, sina nini, mwili yangu iko tike tiki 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 tike tike, niko gisi, niko gisi unaniona.
Mm.
Kanisa la Mungu, batu ya Mungu, tafuta uwezo wa Mungu sana katika shida yako, katika matatizo yako, katika malalamiko yako. Ukiwepo na uwezo wa Mungu, ukiwepo na uwezo wa Mungu, hakuna jambo lililo nguvu asiloliweza Bwana Yesu. Haliko, haliko, haliko. Anaweza yote, lakini uwezo ulio ndani yako ni mdogo. Jiongezee uwezo, kanisa la Mungu, jiongezee uwezo, jipe uwezo.
Mwambie Mungu, mimi nahitaji uwezo wako. Ukiwepo na uwezo, Biblia inasema unaweza kuambia mti utoka hapo jitupe kule. Ni ile uwezo ambayo uko ndani yako, ni ile mamlaka ambayo ndio iliko ndani yako, ni ile upako ulio nayo, ni ile power of God yenye iko ndani yako, itaongola milima na utakuwa mshindi kwa kila kipingamizi ya maisha. Mungu abariki machache katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tulishangilie neno la Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.